Mwanamke, kuna bibi mkubwa ndani ya nyumba, maana yeye ndo mke mkubwa. Akishakuwa mke mkubwa, wengine wanafikiri wanakuwa na kichwa kikubwa kama cha tembo. Mke mkubwa huyo inakuwa balaa tena, anajifanya yeye kama nani? Jeta, kila kitu apewe yeye kwa kuwa mke mkubwa. Tena wenzie wote wakonde wawemba kama ofisini, yeye linenepe, maana ndo mke mkubwa, alizidi ukubwa. Iko mitapeli kama hii. Hizi ndoa zina utapeli sana hizi. Na wengine kwa kuwa mke mdogo anajifanya yeye ndo mdogo, kila kitu anaringa. Hujifanya kila anapoguswa, oh, naumwa. Tena mume asiondoke, zamu zote ndo azimalize hapo. Leo usiondoke, sina ekta zenu. Anaweza kutapika mwanamke, anaweza kutapika na malaria, kumbe halina malaria, vituko tu, vituko tu. Tena mume pale anashughulika, kila akimwona anashughulika vile, akenda anamfanyia lako hilo, leo siachi vituko hapo, nipeleke hospitali basi. Akipelekwa hospitali, huna matatizo yote. Lakini mbona naona kama joto, naona na kama macho yananiwasha. Viroja tu hivyo, hana chengine. Basi yule mke mkubwa yule akafanya viroja. Nyumba zipo za karibu, nyumba iko hapa, nyingine iko hapa, kuna jamaa na wake kama watatu, lakini Mungu kamjalia zile nyumba zake zipo karibu karibu, na hii ndo neema. Kuweka karibu karibu si vibaya, kuweka nyumba moja wakati mwingine mtihani, lakini kama hiyo nyumba moja kama utaigawa vile vile vyema, si vibaya, kama shida yako ndo huna kuwapeleka tena. Lakini mfanyie kila mmoja na nyumba yake, na pia watagombana, kila mmoja na nyumba yake. Na pia tujiulize, jiulizeni dada zanguni, mama zanguni, nyie mko vipi baadhi yenu, kwamba we ukiwekwa na mke mwenzio unagombana, shoga yako mbona hugombani naye? Yenu hii wewe mnalala kitanda kimoja au huna habari ka mke mwenzio mna kitanda chako ndo chake, kikiingia makunguni na we hulali. Mnawatambua kunguni eh? Mnawatambua? Ah. Kitanda kikiingia kunguni kila mmoja halali, hali ya kuwa kila mmoja ana nyumba yake, lakini kwa sababu kitanda kimoja nyote hampati usingizi. Mume kama mfano akiumwa, kila mmoja ndio anaumwa mume wetu, tutafanya nini? Kila mmoja anabidi astahamili, si ndio? Sikiliza mambo sasa. Nyumba tatu zile tumesema, mke mkubwa sasa, yule bwana hali yake ya maisha ndio hivyo. Maana wakati mwingine mnafikiri labda mtu mpaka awe na maisha ya juu ndo aoe. Lini basi tutawapunguza wanawake, basi tutakuwa hatuoe sie. Tutakuwa mke mmoja ndio hivyo hivyo. Kwani huyu mmoja huna maisha magumu, mbona humwachi? Kama ni hivyo, na huyu mmoja maisha magumu, mwache, kaa peke yako. Si sababu hizi ni nafsi zetu korofi tu. Kwa sababu mwanamke hataki kaa ujane, kaka ujane maisha magumu, lakini akikaa na mume na maisha magumu bora vipi? Nataka leo mumpige hesabu wenyewe, maisha ya mjane magumu na hana mume, na maisha ya ndoa magumu lakini mume anaye, bora yepi? Jibu sijapata. Bora ya ndoa? Ala, mnakubali hivyo? Basi mie sisingizii, mjue hivyo ndo hilo. Maisha ya ndoa yanakuwa matamu. Kwanza zile shida unaweza ukazisahau, uongo? Ushapata mtu anakuchuchia, utakumbuka kama unakuwa na shida ya kitu? Kwanza mwanamke anapenda sauti ya mwanamume aisikie. Ndio maana wengine huingia kwenye madaladala apate angalau sauti ya konda. Wamo mwana kazi yote na kwenda mjini, kumbe ataka ile sauti ya mwanamume aisikie. Akisikia bibi wewe sogea kwa huko, anaona raha. Anasema afadhali sijasikia sauti ya mwanamume, ni ndani mwangu tu. Nikisikia ya mwanangu mimi hainisaidii chochote. Na baadhi yenu mnasema sa dokta, mwanamume ana huruma kuliko wanawake wenzetu. Tupo eh? Mambo hayo. Basi yule bwana Anasema huyu Sheikh Nyundo aya yake moja lakini visa tele. We aya moja utaiweza we kuimaliza? Uimalizi, ndo hapa hapa na bana hapa hapa. Wale mashehe wengine wanazungumza maana nipate siku kamata kwenye pointi zako. Maneno ya vijana hapa hupotezei, hapa hupotezei. Tuko imara. Kuna lugha hiyo pengine mtakuwa hamuipendi, lakini hiyo lugha ya kwetu wenyewe. Tuko imara, tumejipanga. Na sisi tumejipanga. Na huku ndo kuna kwa nini? Mipango yote iko huku, mipango yote iko kwa Allah. Na Allah naye amefanya nini? Kajipanga. Yuko imara. Fahamiana? Lazima kidogo zile enjoy tuzitie zile hali tunazitafuta wenyewe, alafu tunaanza kubabaika. Tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Basi yule mama, yule bwana akafanya uadilifu mote, anasema jamani, leo hali ngumu. Kilichokuwepo leo, maana uwaulize watu wa nyumbani kwako wanataka nini, sio wapelekee. Nani alioulizwa na mumewe? Akaamua, mke wangu leo nataka nini, watoto mnataka tule nini? Iweko shura. Tuseme mimi nataka hichi, nataka kile. Anacho uwezo nacho, mume asema leo na uwezo nacho. Sina, asema mimi sina uwezo nacho. Kwa kutokana na hali akasema, leo mume wangu kama mambo magumu, basi japo chochote. Mume akasema basi leo nyote nyote na wenzio nitapeleka muhogo wote. Ukapelekwa muhogo nyumba zote, kupelekwa muhogo. Jamaa akatafuta muhogo mzuri mtamu una sifa, kaupeleka. Taimu ya kupika, mke mkubwa kaanza viroja, kila mmoja akashapelekewa. Mke mkubwa akatafuta vitunguu vya zamani, kavitafuta store, kavichukua, akazungusha zungusha, akavimenyamenya, akaweka na mafuta yake pale anayo kidogo, akamimina vitunguu. Wa kumimina vitunguu mpaka nyumba ya pili huko, harufu na vinalia sasa vile. Shwa! Akakaa kitako. Kuna wengine mahodari wa maneno. Akakaa kitako. Na huu mchele aloniletea mbaya mume huu. Si nimemwambia niletee mchele mzuri. Mke mwenzie anasikia huko. Mimi nimeletwa muhogo vo. Huyu bwana kashaanza ubaguzi. Namwambia mchele huu mimi siutaki, si mchele mzuri. Mimi ndo nishatayarisha mchuzi wangu, ndo naanza kukaanga, yeye kaniletea mchele baya linanuka kupuu. Mimi toka lini kala mchele huu? Yule kule mwenzio anasawijika. Maana kakusudia pale wenzio waondoke. Kwa hivyo nye ingieni tu, ingieni tu. Akawachimba wenzio, akawachimba. Yule hakukubali. Shoga, nasikia mwenzetu anakaanga, wale shoga tutaumia. Wakawa wawili wako kitu kimoja sasa. Mmoja ndo anotamba, ndo mke mkubwa huyo. Na anajifanya anapendwa, kumbe wala si kweli. Hakupelekewa mchele, lakini kaweka mhogo, kaweka pembeni, kaweka vitunguu kwenye sufuria na mafuta au kwenye karai na mafuta, anakaanga. Sha, hapa mchele huu mbaya, mchele huu na hivi, mchele huu nakwambia. Yaani anasema mchele tu, kumbe hana mchele hata kipande. Haya. Kuja bwana nyumba ya pili. Salamu alaykum. Watu wamenyoza kimya. Hodi, asalamu alaykum. Nenda kafunguliwa nyumba ya pili kwa kunako mchele. Aka sema bwana jamani, haya kazi ipi ipi? Hili balaa linatokea wapi? Mchele upi mke wangu? Maana si hatuna matumbo ya kula mchele. Yuko unampelekea mchele mzuri, sio unotuletea vipande vya mihogo ndo tutakula hivyo hivyo. Nenda kale hiyo pilau yako kwa huyo mkeo. Akaona hivi viroja. Akenda akapekua pekua ule bwana, akakuta mafuta sijui na vitunguu tunguu. Akajua hivi viroja vimefanywa hapa. Mke wangu, mbona mafuta na vitunguu mbona hivi? Baba nilikuwa nafanya kama kukaanga. Sasa mchuzi mbona haujatimia?
Kama unakaanga, mimi nikaona bora basi, kwa sababu nikaona tena nimalizie huu muhogo, maana naona nifikiri labda nitapata riski ya mchele japo kwa jirani angaie kidogo, lakini sikupa. Akamwambia kuna viroja unanifanyia, utahama. Kapata mwanamme yuko makini. Na wale wanawake akienda kule akawaambia wale upande mwingine, akawaambia mukome kusikiliza ufisadi kutoka nyumba hii, huyu bibi fisadi. Da. Na kama mnataka kuondoka mtaondoka kwa huyu, yeye atabakia, atakuondosheni nyie. Walipomjua vile, hata akijitia viroja vyake watu wanaanza, shoga kachomoka mtu huyo. Washamjua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alharbi khada, vita ni khadaa, vita ni khadaa. Lazima unapopambana ujue kwamba mimi napambana na adui, lazima atakuwa na mbinu za aina nyingi. Kwa hivyo umshinde adui kwa mbinu, ndio utashinda vita. Hukumshinda kwa mbinu, akikushinda umeshindwa vita. Na sisi tuna vita vya nafsi.